Bia.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Acha tutoe ratiba ya sehemu za kupumzikia kwa ajili ya kupata kopo la maji. Stafu jimbo, mapastori, wahubiri wa mahali na wageni mbalimbali ambao wametushiriki, sote tutakuwa katika jengo letu hili. Wainjilisti Mvugwe, Nyamidao, Nyarugusu na Busunzu watakuwa ndani ya chumba cha maombi cha Siloa. Parokia Umoja watakuwa katika kijiji cha GD klasi ya 6 kwa Reverend Ongwa. Wataongozwa na ndugu Boniface Achoba. Parokia Beteli watakuwa FD klasi ya 5 kwa Baba Feli, wataongozwa na kijana Daudi Lukube. Philadelphia itakuwa FD klasi ya 4 kwa ndugu Nguruka, ataongozwa na kijana Wisele Lobone. Ujumbe itakuwa FD klasi ya 7 kwa mzee Mbelolwa, wataongozwa na ndugu Oonda Nzaliwa. Betsaida itakuwa FD klasi ya 7 kwa mzee Mbelolwa, wataongozwa na huyo huyo kijana Oonda. Sehemu zinapakana hivi. Bethlehemu itakuwa FD klasta ya kwanza kwa mama na Mwinjwa, wataongozwa na mhubiri wa mahali Yeremia Msabwa. Nuruai itakuwa FD klasta ya kwanza, itaongozwa na huyo huyo mhubiri wa mahali Yeremia Msabwa. Yerusalemu itakuwa FD klasta ya 4 kwa ndugu Kiza, itaongozwa na kijana Bwisele Lobone. Tunataka kutangazia maprotokoli wote wa maparokia, mjitahidi sana kuja mapema kuchukua chakula. Ilifika hadi saa 7 kingine chakula cha parokia imoja ingali pale saa 7, na maprotokoli walikuwa wanakichunga tu, lakini inatakiwa maprotokoli nao washiriki ibada. Na Bwana atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kubana ibada letu. Tunamuomba katibu wa ujana jimbo akiwa anasogea hapa kwa ajili ya maombi ya kubana ibada. Kisha tutaomba mzee Revera Ayamba Pimbu atakuja kwa ajili ya kuombea huduma ya ujana baraka za mwisho, tukiwa wima kanisa lote. Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema sana. Imana ni nziza, ni nziza, Imana ni nziza, ni nziza, Imana ni nziza, ni nziza cyane. Abecha wangene, wangene, abecha wangene, wangene, abecha wangene, wangene nanga. Karibu.
Tunakushukuru Mungu wetu na Bwana wetu. Tunasema asante Mungu kwa matendo makubwa ambayo mnaendelea kutenda juu yetu. Sisi ni wanani na tumefanya nini kwa neema ya kipekee ambayo endelea kuonesha juu yetu. Tunasema asante Mungu, maana matendo yako ni makubwa, kama jinsi tumetoka kufundishwa neno lako ambalo linatuhimiza katika safari ya kwenda mbinguni. Na tunapoangalia yote ambayo endelea kuyatenda, tunafikia na siku wenye viwango vile ambavyo vilifikia Mfalme Daudi, akafikia kurukaruka kwa ajili ya kuendelea kukusifu na kukuabudu. E Mungu wetu, tazama neno lako ile ambalo tumefundishwa kwa mchana wa leo. Neno hili tusilichukulie mazoea, maana tunachukulia kazi yako kimazoea, na ndio maana tunaendelea kwenda mbali na uso wako. Acha Mungu wetu tusaidie, utushike mkono, utupiganie katika yote, maana tutaweza kwa nguvu zetu. Tunahitaji Roho wako msaidizi aendelee kuwa pamoja nasi. E Mungu wetu, tunatazama tunafika muda mzuri ambao tumefika mwisho wa kipindi hichi, lakini kazi zako zinaendelea mpaka pale ambapo utakuja kuchukua kanisa lako. E Mungu, tunataka kwenda kupumzika. Kila watu mahali ambapo wameteuliwa, Mungu, waende wapumzike kwa amani na salama, na programu zingine ambazo zitakazofuata nazo uziongoze na uzibariki katika yote. Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu yetu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sasa na hata milele. Amen.